Naamini uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena, mimi naitwa Ali Mzuri. Karibu kwenye mahojiano yangu na shabiki wa Simba Mohamed Simba. Tutapiga naye story atueleze kile ambacho kimetokea jana nchini Dubai ambapo Simba alipoteza mchezo wake wa kwanza kirafiki kwa goli 1-0. Bado mchezo wake wa pili dhidi ya ASK Moscow ya nchini Urusi. Tutapiga naye story, lakini pia majirani kule wamemtambulisha Kennedy Musonda mwamba kutokea nchini Zambia. Amekuja kujiunga na Yanga jana rasmi, wamemtawaza kuwa ni mwananchi. Tuko na Mohamed, tuungane na mimi kwenye mahojiano yangu. Mohamed, mambo vipi?
Ah, safi brother, niambie.
Shwari?
Ah, shwari, leta habari.
Naona jana mmekubali, mmeloa mbele ya timu kutokea Dubai. Ni timu ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu ya Dubai.
Ah, ni timu ya mwisho kwa msimamo wa ligi kuu ya Dubai, hatukatai, ina pointi 4 so far kwa michezo yote ambayo imecheza, ipo mkiani, lakini ni ligi ya aina gani? Ni ligi kubwa, ligi ya duniani, ina wachezaji ambao ni professional player, professional wise, wenye weledi, lakini pia wana uwekezaji mkubwa kuliko sisi. Hatukatai, ni timu kubwa, lakini kuna faida ya Simba kufungwa mechi ya jana kiufundi, lakini pia for the future, kwa kile ambacho tunakitarajia kwenda kwa mashindano yetu ya kimataifa dhidi ya Klabu Bingwa Afrika pamoja na ligi kuu. Tungeshinda jana kwa kishindo, bado tungeendelea kujua kwamba bado tuko vizuri, lakini sasa hii inatoa chachu na mwangaza mwalimu ambaye amekabidhiwa majukumu kama head coach kwenye benchi la ufundi, Robertinho Oliveira, kuona kwamba kikosi changu nilichokabidhiwa au wanajeshi ambao nimekabidhiwa ndio hawa ambao ninao. Je, kwa weight hii ambao ninao ninaweza kuvuka salama hii hatua ya group stage kwenda robo finali? Je, naweza kufika nao mpaka nusu finali? Je, kama ambavyo nilivyoahidi naweza kufikisha mpaka finali, naweza kufika huko? Kwa hiyo kwetu sisi tumelipokea vizuri positively kwamba wao ilikuwa ni mechi ya kirafiki lakini ni mechi ya kishindani. Walioangalia mechi haikurushwa live kutokana na sababu za kihaki za kimatangazo, lakini kupitia Simba app zile updates pamoja na page za Simba, Simba YouTube, kuna watu wameona baadhi na baadhi ya Watanzania ambao wali witness ambao walikuwepo kule ambao wanaishi nchini Dubai, walisafiri mpaka kwenda Abu Dhabi kwenda kuitazama mechi, walikuwa wanatuambia mpira umechezeka. Kwa kusema kwamba tumefungwa timu mpira imechezeka, hapana, ni kwamba watu wamecheza mpira kwa nafasi yao. Chama amejaribu kupossess as usual kama jinsi alivyo fundi, lakini pia Pape Ousmane Sakho amecheza kadri ya uwezo wake, kina Kennedy ya mzami nani Mkude alianzishwa kwa eneo la katikati akipea na Sadio Kanouté aliaminiwa siku hiyo. Waperform vizuri, isipokuwa kilichotokea ni kuzidiwa kwa mbinu, ndio maana tukafungwa kwa goli moja, lakini hiyo itampa mwalimu nafasi ya kuweza kufanya ile critical analysis kwa squad ambayo amekabidhiwa. Na kuanzia hapo ataona sasa okay, kwa kikosi hiki hapa na matokeo haya mechi ya kwanza ambayo nimejipima naweza kufika kule ambako nataka kufika. Kwa hiyo sisi tumeipokea kwa mikono miwili kwa tumefurahi kufungwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu ndio kipindi ambacho tunafanya masahisho na dirisha dogo inafungwa kesho. Tuone je silaha ambazo tunazo, ingizo ambalo tumelifanya Saido Ntibazonkiza, lakini wale ambao tulikuwa tunapigia kelele eneo la katikati kiungo wa chini mpaka dakika hii kimya, hatujaona inafanywa masahisho. Je, tutafika kule tunakotaka kufika? Sisi imekuwa ni somo kwa management ya Simba na klabu kwa ujumla kuona kama je malengo ambayo tumejiwekea msimu huu ya kuchukua ligi kuu NBC Premier League, kuchukua FA na kufika nusu finali klabu bingwa Afrika, tutafika kwa kikosi hiki? That is
Sawa. Mmesema mmefurahi kufungwa. Wale ambao wanasema kwamba mmeenda Dubai kuzurula, una comment yote juu yao?
Hapana, hatujaenda kwenda Dubai. Dubai hatujakwenda kuzurura. Dubai kwa straight kwa ndege kubwa kama Fly Emirates ni masaa 4.5 mpaka 5. Unatua Dubai. Si unaelewa vizuri? Yaani hiyo ni straight bila hujatua kokote. Na masaa 4.5 mpaka 5 au 6 ni sawa na safari kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa tofauti iliyopo kati ya Dubai na hapa ni kwamba tu hapa walikuwepo Bunju pale Arena, lakini kule Dubai wako nchi nyingine. Hakuna tofauti. Hata uchovu sio sawa, ni sawa na mtu anatoka Morogoro kwenda aliyotoka hapa Dar es Salaam kwenda Morogoro kucheza mechi na Mtibwa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni kwanza mwekezaji wa timu Mohamed Dewji alitaka kuiona klabu kwa sababu kuna muda mwingi ipo nje na sasa hivi unajua amehamia nje, anaishi nje.
Ya muda mwingi kwa kule Dubai, Abu Dhabi. Kwa hiyo alitaka kuiona squad yake kwamba huku ambako nimetia hela kulikoni, wanaendeleaje? Usijue baba, lazima uiangalie familia yako ina mahitaji gani na nini. Lakini pia alikuwa hajawahi kukaa na kocha Juma Ramadhani Mgunda toka amefika kwenye klabu, unaelewa? Kwani wasaa naye pia akataka kukaa na benchi la ufundi, lakini pia muone kocha mpya alisajiliwa na Simba ili aweze kumsikiliza mahitaji yake na aweze kuyajua, aweze kudeliver kile ambacho wao wanataka for the benefits of our club. Kwa hiyo pia alitaka kukaa na wanachama na wachezaji ili kuwakumbusha majukumu na malengo ya klabu kwamba pamoja na tupo nafasi ya pili ligi kuu so far, pamoja tunaongoza goli nyingi, goli 47 mpaka dakika hii, pamoja tuna point 44 mpaka dakika hii katika michezo 19, pamoja na michezo imebakia 11 katika NBC Premier League, lakini malengo ya klabu ambayo tumeanza nayo msimu huu yalikuwa ni 1 2 3. Kwa akawa na ni kunasibihana ile sisi kwa sisi sasa tunasema kama vile ni shula, unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema kwa sababu kwanza ilikuwa tumetoka Zanzibar, Mapinduzi Cup, mwalimu Robertinho Oliveira ameingia katika kikosi cha Simba wakati mashindano ya Zanzibar yameanza, hakupata wasaa mzuri wa kukaa na timu kuiangalia, kuifanyia ile physical analysis, lakini eye to eye analysis, umeelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni wasaa na wao na yeye apewe timu akae nayo hata kwa muda wa siku 3, asome tabia za wachezaji moja moja, asome mwenendo wa mchezaji moja moja ili aweze kuona kwamba okay, na katika hacha niliyoyaona katika siku mbili tatu hizi kuna mapungufu 1 2 3 4 5, lakini kuna strongness 1 2 3 4 5. Haya mapungufu ili tufike mbali lazima tuboreshe 1 2 3 4 5, kama ambavyo ameweza kuambia pia benchi la ufundi so far kwamba anahitaji pia mshambuliaji mwingine wa ziada. Ni moja wapo mapungufu ambayo ameona. Kwa ni faida ya kukaa kule Dubai na wachezaji, sababu hapa Mo Arena au hapa Tanzania alikuwa hajakaa nao. Kwa hiyo ni faida kwa Simba kwenda kule, lakini pia kwa wachezaji wamepata exposure, wamefanya relaxation kule, mindset imebadilika kisaikolojia. Kubadilisha mazingira ni vizuri, unafanya body building up na pia mindset inakuwa inakaa mara pake. Kwa hiyo sio safari ya kuibeza kwamba eti oh tumekuwa ni safari nzuri na ina matunda mazuri kwa sisi ambao tuna wanawedi tunajua. Wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nilikuwa likizo, nimetoka mkoani, nimebadilika, nimeona watu tofauti, binadamu tofauti, mazingira tofauti. Sio kila siku tunaona magorofa Kariakoo, kila siku tunaona magorofa Masaki, si mani. Wakati mwingine unatakiwa you need to learn from others, ujifunze kwa watu tamaduni zao, wanaishije, wanafanikiwaje, watu tofauti tofauti. Then when you come back, unapokuja katika eneo lako ambalo unaishi la nyumbani, basi unaendeleza yale ambayo umejifunza kutoka kwao. Kwa hiyo ni safari nzuri, itawajenga wachezaji confidence, lakini ki mind unaona mpaka leo hii toka amefika ameweza kugundua kwamba Kibu Denis ana kitu cha kufanya, ana kitu ndani yake. Hata sisi mashabiki wa Simba tukoshamkatia tamaa Kibu Denis, tushaona kwamba ni mchezaji ambaye anapaswa apewe mkono wa kwaheri, lakini yeye so far amefika na klabu kwa sababu ya uweredi wa walimu alionao, akaona huyu mchezaji kuna kitu cha ziada ambacho anacho kwenye miguu yake, huenda kuna mtu amemkosa wa kumuongezea vitu fulani vya kiufundi na kiutaalamu ambavyo vingeweza kumsaidia kuwa mchezaji bora zaidi. Kafika siku mbili tu kama appreciate Kibu Denis na juzi kampatia zawadi. Kwa hiyo ni faida.
Sawa. Tumeona imebaki siku moja kufungwa kwa dirisha la usajili. Simba tayari wamemuingiza kocha pamoja na Saido. Tafsiri yake ukimya wao na tafsiri kama walikuwa na shida na maeneo hayo ya kocha pamoja na mchezaji design ya Saido. Hatuoni tena purukushani nyingine za usajili. Kwako unalizungumziaje hili?
Unajua usajili ni kamari. Usajili ni kamari, na mbaya zaidi mashabiki wetu wa Simba na Yanga wanapenda usajili wa miamko. Yaani wakisikia Yanga ametangaza Musonda na wao wanataka sisi leo tena tutangaze bomu. Usajili hauendi hivyo. Kila timu ina hitaji lake kulingana na maeneo ambayo imeyaona dhaifu. Kila timu ina namna yake ya kusajili wachezaji. Simba, Yanga au vilabu vingine vyote vya duniani huko vina utaratibu. Manchester na Liverpool ni mahasimu wa kudumu kama vile Simba na Yanga. Lakini huwezi kusikia leo Manchester katangaza mchezaji, kesho asubuhi peji tena ya Liverpool pia na waka moto. Leo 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 ni huo sio usajili kwa kiprofessional, ni ushabiki, ni usajili wa mihemko. Na always usajili wa mihemko huwa unatupa gharama, unatucost. Unaona jinsi ambavyo tumefanya usajili dirisha hili kubwa. Tulisajili kwa kurupuka. Wachezaji wengi wamekuja na Simba hawajakliki moja kwa moja na wamekuwa ni mzigo ndani ya klabu na hatimaye wameingizia gharama nyingi sana klabu, hasara kubwa, na hatimaye hawajatumika na hawaja deliver kile ambacho tunawataka. Usajili wa Dejan Djokovic nadhani umeuona. Usajili wa Nelson Okwa ni sajili za kukurupuka.
Kwa hiyo pamoja na mapungufu ambayo tunayo kwenye klabu yetu ya Simba katika idara tatu ambayo tumekwambia, idara ya mbele ya ushambuliaji, idara ya kiungo wa chini, lakini pia hao fullback wawili kulia na kushoto, tukiwaongezea watu. Sio mbali na mapungufu, tunatakiwa tuwaongezee watu, lakini waliopo hawana mapungufu. Hakuna beki namba 2 au namba 3 Tanzania kama Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Kama yupo mimi nimekaa pale niletee kwa takwimu. Hawapo, lakini tunasema tusajili beki ya kushoto na beki ya kulia kwa sababu ya kuwaongezea nguvu. Azifu mmoja wao akipata akiwa nje kwa sababu zote za kiufundi, labda sababu za kikanuni, labda amepewa adhabu ya kadi nyekundu au njano, au anaumwa, social family problems, unajua anaweza akapatikana mwingine akawa replaced in nafasi akahudumu vizuri ndani ya uwanja kama wao. Hicho ndio wanakipigia kelele, lakini waliopo wako vizuri, sio nzuri. Lakini eneo la chini ya kiungo wa chini ni eneo ambalo tuna tatizo. Akikosekana Mzamiru Yassin au Sadio Kanouté, timu inapwaya. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tupate mtibabu katika eneo hilo. Unanielewa vizuri? Ambako tetezi nasema kuna yule jamaa Zemanga, yule Soze, yule TP Mazembe, yule kiungo wa TP Mazembe. Kama tutafanikiwa kumchukua atakuwa ni mchezaji ambaye atatufaa katika eneo hilo. Azifu unaona kama kuna mechi nyingi akikosekana Mzamiru Yassin au akikosekana Saido hatupati matokeo kama ulishagundua. Kwa sababu kiungo cha chini kinafanyaje? Kinapwa. Na kuna timu kiufundi kiungo cha chini ndio uti wa mgongo wa timu. Tunaona vizuri. Kwa hiyo ni maeneo matatu ambayo Simba tulikuwa tubadilishe, tuchange. Kwa hiyo wachezaji ambao tungewasajili ni wachezaji ambao ni wa maeneo matatu: eneo la mabeki kulia na kushoto, kiungo wa chini, lakini mshambuliaji mbele ambaye anajua kufunga, lakini pia mbadala wa Chama. Lakini Chama aliyopo anatosha kama hataumia. Sio unaelewa vizuri? Tunataka tupate mbadala wa Chama. Hivi Chama amekosekana kwenye klabu ya Simba kwa sababu zote zile, whether za kiufundi au anaumwa au za kifamilia au za kikanuni, amepata kadi ya njano, atumikia adhabu au nyekundu, unaelewa vizuri? Awepo mtu mwingine ambaye ni replaced kwa namba yake, kwamba akihudumu anahudumu barabara kama Chama anavyohudumu. Unaelewa? Lakini si kwamba Chama hatoshi. Unaelewa vizuri? Kwa hata wachezaji ambao tungewaingiza msimu huu, hii dirisha dogo la Januari, wasingezidi wachezaji watatu, kwa sababu ni kiungo wa chini, mshambuliaji wa mbele, replaced wa Chama ambaye tayari tushampata, na fullback wawili. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni wachezaji wanne mpaka watatu. Unaelewa vizuri? Ambao so far mpaka dakika tushasajili mmoja, kwa ambao eneo ambalo tujalitibu mpaka dakika ni eneo la kiungo wa katikati na eneo la mshambuliaji. Lakini so far washambuliaji waliopo wanafanya vizuri, ingawa haitufanyi sisi tusisajili mshambuliaji. John Bocco Rafael na goli 9 so far. Moses Phiri Fumba Musa na goli 10. Unaona? Pape Ousmane Sakho goli 4. Huyo huyo Saido Ntibazonkiza goli 7. Shomari Kapombe goli 3. Henock Inonga Baka goli 2. Kuna timu inayofunga kama Simba? Haipo. Ndio maana tuna goli 47 mpaka dakika hii. Sio nzuri. Kwa hiyo hata maeneo ambayo sisi tukawa tusajili sio mengi kiasi hicho. Tuliposa tusajili maeneo machache kutibu kuziba viraka hivi vya Januari hili ili tujiandae na dirisha kubwa. Ndio usajili wa dirisha kubwa uwe na scouting ya hali ya juu. Wakija watu waje watu kweli. Unaelewa vizuri? Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tushafika nusu msimu, washabiki wa Simba ambao wanataka sasa hivi wanataka timu isajili zaidi ya wachezaji karibia 10. Hicho kitu hakiwezekani kiufundi. Timu haiwezi kusajili wachezaji 15 sasa hizi au 10. Yaani ndio mashabiki wengi kwenye social networks hizi, social media wanataka tusajili wachezaji zaidi ya 10. Ni kweli? Mbona fanya tu? Jana Musonda ametambulishwa Yanga pale. Peji za Simba zimeumuka kwa group na group ya 10 hapo. Yaani wewe viongozi wetu wamelala. Kali kwenda kaudi kazi yao tu kwenda Dubai. Sasa kujiuliza nataka tusajili nini? Kwa hitaji gani? Unaona? Lakini unasahau hao mashabiki wenzangu wa Simba wanasahau. Hichi kikosi cha Simba kimetupeleka sisi hatua makundi kwa bingwa Afrika. Wenzetu na kikosi chao bora ambacho wanajigamba nacho kimeangukia shirikisho kombe la Ruza. Nani bora? Nani bora? Sio nzuri. Kwa hiyo sisi ukija kuangalia kiufundi, ukitazama Simba yetu bado tuko vizuri, hatuko vibaya vile, ingawa tumeshazoea matokeo mazuri. Yaani wengi tunatamani Simba ile akina Miquissone. Unaelewa vizuri? Na Miquissone dirisha hili ameshindikana, mpaka dirisha lijalo ndo atarudi Simba. Kwa habari ambazo nakupa za ndani sasa. Haendi Yanga, haendi kokote, nakuja Simba. Sababu mkataba uliopo Al Ahly wakimshinda lazima wakonsati Simba kwanza kabla hajaenda timu yoyote ile. Kwa hiyo dirisha dayo bosi ashakubali arejee. Na ameshakubali kupunguza mshahara sababu kwa mshahara milioni 95. Sasa unajua. Kwa huko ashakubali kupata nusu mshahara na bosi ameshakubali kumrudisha. Kwa hiyo next season baada ya Simba Day atatambulishwa.
Sio mbali panapo majaliwa, unaelewa vizuri, msimu mpya. Lakini sasa hivi tunataka tupate watu wachezaji wadogo wadogo, wachezaji wachache muhimu wa kuziba hivi viraka. Yaani umeshasafiri kutoka Dar es Salaam na kwenda Kigoma, umefika Kahama, bado almost kilomita kama 400 hivi na 50 kufika Kigoma. Sasa unataka uikongoroe gari nzima, ubadilishe kuanzia injini, matairi, unaona nzuri, exhaust, unaona nzuri, bodi mpaka viti, ili ndio ufike Kigoma? Hapana. Kama gari imepata pancha, unaziba kile kiraka cha kwenye pancha, unaweka gari inarudi kwenye mstari, mnamalizia safari kilomita chache zilizobakia, ili mjipange msimu unaokuja. Kwa sasa hivi Simba inahitaji wachezaji wachache ambao wa kuzibaziba viraka kwa hizi mechi 11 zilizobakia, tuzimalize salama, ili sasa the next season.